Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko na Mwijaku.
DC kama DC.
DC kama DC bwana, amejitokeza hapa kumjibu Harmonize baada ya Harmonize kuwa amemposti Mwijaku pamoja na Kajala wakicheza wimbo wa Sandakalawe.
Okay.
Alafu Harmonize akaja akaandika ujumbe mrefu kweli kweli kwamba Kajala anaonekana anaupenda sana ule wimbo kwa sababu yeye ndo alikuwa mtu wa kwanza kusikiliza baada tu ya kule wimbo umerekodiwa usiku wa manane na Harmonize Konde Boy Mjeshi.
Harmonize kapiga kazi night kali nini, mzuko umempanda, akamwambia sikiliza, ameshakamiza kila kitu, ameshakamilisha kila kitu nani, producer ameshamaliza, akamwambia sikiliza hii ngoma, akasema kwamba da, nimeipenda sana.
Mtoto yuko pembeni anasikiliza. Sasa ndio maana mpaka leo Kajala bado anaonekana anaipenda sana hiyo ngoma. Tutazame hapo hiyo video. So kama ambavyo tumekwisha kutazama, Harmonize akaja tu akaandika "Meet my big sister Kajala on her best mood." Anasema let her love the pure music. Ukimwangalia kwa ndani kabisa kuna mchozi wa furaha kwa sababu hii ngoma aliipenda since day one. Anasema by the way, yeye ndo alikuwa mtu wa kwanza kabisa kuisikiliza baada tu ya kuwa ngoma imerekodiwa usiku wa manane. Anasema so lovely and she was a bit tipsy. Baada ya kuandika hivyo bwana, so watu wengi watarajia Kajala atakuja na yeye angalau atasema hata tu tuimo hata manyota nyota.
Atatoa chochote. Lakini sasa unajua siku hizi mtu anaamini kwamba mimi nikifanya hiki nimemboost mtu. Kwa hiyo anaweza kaja kusema aka comment, yeah, jamani kumekucha wamerudiana, yeah. Iko tena story yani mtandaoni. Ameanza comment si nini?
Na ni kweli eh?
Yeah. Yaani sasa hivi unajua mtu anakuwa akija tu akifanya tu kitu fulani hivi, Harmonize tena anarudi, asiwe tena Harmonize anarudi mjini.
Kwamba si mimi nishakuwa kiki
Wanasema kwamba Harmonize tena, utaanza tena kuongelea Harmonize na Kajala, Harmonize na Kajala. Lakini sasa tunacheki hakuna mtu anayeongelea Harmonize na Kajala. Harmonize kama ataongelea ameshajitoa.
kwa sababu Kajala design kama
Harmonize sasa hivi labda tu ataongelea kwenye muziki, lakini kwa masuala ya mahusiano sasa hivi mwamba yupo kimya, hatujui yupo na nani.
Sasa Mwijaku akaja akamjibu hapa Harmonize Konde Boy Mjeshi, kwa sababu Mwijaku yeye ni msemaji.
Okay.
Akaja akasema kwamba tena hapa alinisisitiza. Sikia maneno ya Mwijaku.
Mwijaku na dada wa watu akasema kwamba Mwijaku nakuomba, kwamba alimsisitiza Mwijaku, Kajala mwenyewe anamsisitiza Mwijaku.
Anasema tena hapa alinisisitiza Mwijaku na upenda sana huu wimbo.
Sawa.
Anasema tena hapa Mwijaku na upenda.
Alimsisitiza akamwambia huu wimbo unapenda sana. Yeah, of course kama kweli ndo alikuwa mtu wa kwanza kusikiliza.
Labda ni Mwijaku ndo lilipeleka taarifa kwamba unajua hapo Kajala alikuwa analengwa lengwa na machozi.
Alikuwa anataka kulia, anaumia, yani wimbo naupenda sana, naimba kwa vibe.
Ndio maana Mwijaku linasemaje? Mimi nimesha kaa na Harmonize, nimeshaongea naye na Kajala naye nimeongea naye.
Sawa.
Kajala amesema nimpe muda afikirie kama anaweza kurudiana, lakini Harmonize hana shida kurudiana, akikubali Kajala fresh.
Nafikirie kama unaweza kurudiana. Yeye akikubali fresh.
Na Mwijaku anasema tayari nimeshatoa taarifa kwa Kajala, kwa Kajala yuko analifanyia kazi kwa muda wote, saa yote tujiandae kwa kitu fulani.
Sawa. Mwijaku aga anahaminiki Mwijaku. Unajua Mwijaku hata sio kumwamini siku hizi.
Huyu hapa anasema kwamba DC kama DC, habari kwisha na imeshafika. Umeingia saa kwamba DC uchelewagi, kwa saa kwamba kwa hiyo DC baada ya kusema huu wimbo anaupenda ilikuwaje?
Baada ya kusema hivyo unakuta anamkumbuka na mwamba. Anamkumbuka yani kama anakumbuka wimbo basi anakumbuka pia na mtunzi wa wimbo.
Mtunzi wa wimbo.
Kwa maana huu wimbo na Harmonize namkumbuka sana. Sasa useme tu ni kwamba kama ni kweli hiyo issue ambayo walisema kwamba ile azima taa mwamba alikuwa anataka kweli, alikuwa anataka kutembea na mtoto. Hapo ndo mama kidogo inakuwa ngumu kurudisha. Lakini ikawa kama ni kuachana kama vile achana kina Sara, walivyoachana sina kina Wolper, angerudi kabisa.
Kajala angerudi mjengoni.
Lakini sasa akikumbuka sasa huyu
Kwanza sasa hivi akirudi kwa nani, maana yake tayari ana wakati mgumu mtoto wake, kwa sababu mtoto wake yuko kwa Rayvanny.
ya sana yupo kwa alafu tena Mtoto yule ndo kama wanaodai watu ndo alivujisha zile voice, akaongea kwamba alikuwa anitongoza naye akala michongo yote, zima taa, siwezi washa taa, siwezi kufanya hiki na hiki, bibi ataniona si. Kwa mtoto akija kuona mama amerudi kule, anaweza kukuta mama anaanza kurofishana tena na mtoto wake.
Watatengeneza bifu kubwa sana
Yaani mama, yani wewe tena urudi kule kule ambako sisi kilikuwa hivi na hivi na hivi.
ambako baba ambako mpenzi wangu hapatani naye.
Hata naye unajua unakuta ni issue kubwa sana. Kwa hiyo bora tu akabaki tu hivyo hivyo. Anaweza kuwa kweli anatamani kurudiana, lakini sasa haikumbuka mazoezi ambayo yametokea hapa nyuma, anaona da, sasa nitafuta wapi sura yangu.
Huyu anasema kwamba bro, sijamuelewa Tembo, eti anamuita Kajala sister. Huyu hapa mwingine anasema kwamba hivi wewe Mwijaku utakuwa na akili lini? Uliosoma nao ni wakuu wa mikoa, wewe bado unajitahidi kuwafichia kwamba nini kuwafichia. Anasema wanaostahili, alafu kitokee nini? Acha roho ya usida, kuwa mbunifu, fanya kazi utakuwa. Anasema unapoteza muda wako, sio njia sahihi hiyo ambayo umepitia. Ukiendelea utoboi kimaisha. Kodi ya muhula kwamba kodi ya muhula huu haujalipa, acha ushambenga, jitafutie wewe.
Anamwambia nini sasa? Sijaelewa yani hapo kwamba ulosoma nao na kuwa mikoa si acha njia iliyopitia si njia gani ya kuwa msemaji, mtangazaji mkubwa.
Sijui eti njia aliyoipitia ya umbea.
Yeye anakuambia mimi ni mtangazaji mkubwa Afrika kwa sasa, rekodi zinaonyesha hivyo. Hatari sana.
Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba jeshi kama jeshi, akimaliza mchezo hana mahusiano tena. Anasema kwamba anamuona kama jirani tu, jina la heshima ni dada. Anasema kukua jeshi sio rahisi, unajua hilo. So Harmonize, hongera sana kwa kumuita Kajala dada, kwamba ukiwa mwanajeshi hutakiwi kuangalia nyuma.
Okay. Ni kusonga mbele.
Huyu ameshakuwa dada, haitobadilika.
Sasa hivi ni dada. Kwa hiyo hatubadilishi tena, alikuwa ni mpenzi, sasa hivi anakuwa ni sister.
Huyu hapa sasa kwamba Mwijaku mwambie kwamba Mwijaku mwambie Rayvanny amwache Makonde, yeye ni baba mkwe wake tayari. Sasa kwamba Mwijaku chawa katika kazi yako. Kwa sasa kwamba wewe naye Mwijaku bwana unamwambia huyu mtu kwamba mwambie huyu mtu mashabiki zake hatutaki hivyo vitu kuhusu Kajala. Anasema mbona hakomi tu, he, kujishusha thamani tu huko.
Kila kukicha mwamba.
Huyu mwingine sasa kwamba wewe jamani muongo sana Mwijaku. Kajala alikwambia hivyo lini? Kwa sasa kwamba Mwijaku una sauti mbaya mpaka watazamaji inatukera na ulivyo mweusi sasa we. Anasema kweli mtu zaire. Huyu hapa ni mwingine anasema kwamba anasemaje huyu? Anasema nyie kuna kiongozi kigogo huyo.
Okay.
Ameleta taarifa zake za viongozi.
Mzee taarifa zake.
Kwa sasa kwamba Makonde kwa shobo ujambo ise. Unamshadadia mtu ambaye hata hakushadadii. Kwa sasa kwamba mimi sielewi jamani, naomba aliyeelewa anielezee. Kwa sasa kwamba hapa ushawakera watu, ngoja tukae kimya tusubirie matusi kwako njomba Nchumali. Kwa sasa kwamba Nchumali umetubu sio? Eti big sister jamani. Kwa sasa kwamba sister tena. Kwa sasa kwamba kakaangu big sister tena. Kwa sasa kwamba ukiachwa chika konde, sio kung'ang'ania.
Using'ang'anie sehemu.
Kwa sasa kwamba mbona unamposti sana?
Kuna nini? Kulikoni?
Bwana, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.
Amemkumbuka.